Rais William Ruto amekasirika na kuamua kumvamia aliyekuwa naibu wake aliyechaguliwa pamoja naye katika tikiti ya chama cha UDA, Rigathi Gachagua. Ruto alikuwa na ziara rasmi eneo la magharibi mwa Kenya. Alikuwa katika kaunti ile ya Kakamega. Aliweza kumvamia Rigathi Gachagua kwa kudai ya kwamba Rigathi Gachagua alimfukuza serikalini kwa sababu yeye ni mwizi. Akadai Rigathi Gachagua aliweza kuibia ndugu zake mali, na akamaliza akisema ya kwamba Rigathi Gachagua alihusika kwa mauaji ya wasichana ambao hawaeleweki. Tusikize, naomba niweke hiyo sauti ili iunde msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Kabla niweke hiyo sauti ya Rais William Ruto, nashukuru wote kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga wote, na kituo hiki ndicho unaweza kuamini kwa sababu tunahakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. Kwa hivyo kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandika kwa subscribe. Tutakado kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Tusikize Rais William Ruto.
Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Wewe mwenyewe umesikiza vile ameweza kumvamia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amekuwa akirusha makombora makali kwa Rais William Ruto, huku naye akimuita mwizi. Ruto akaona hawezi kunyamaza, naye lazima atarudisha mkono kumuita mwizi pia. Siku ya leo Rigathi Gachagua amesikiza hayo ambayo Ruto ameyazungumza akiwa Kakamega, naye ameweza kujibu na kusema ya kwamba Ruto amekasirika kwa sababu aliweza kumwanika siku ya Jumapili kwamba anataka kuchukua hospitali ya Nairobi, wakati baadhi ya madaktari waliweza kutiwa mbaroni ili baadhi ya sitakabadhi ziweze kuchukuliwa na Rais William Ruto. Tusikize.
Mtu amekasirika. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza inapotea. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Nimemwanika jana, imepotea.
Umesikiza vile Gachagua naye ameweza kujibu Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why the two leaders are exchanging words politically. Kwa nini wanarushiana maneno kisiasa? Point number 1, 2027 general elections factor. Ruto anatafuta awamu yake ya pili kuchaguliwa 2027 kama rais. Kwa hivyo lazima ajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba amejibu wale ambao wanamshambulia, na hata nilimuona akisema ya kwamba hata Dr. Fred Matiang'i alihusika, alidai hivyo katika mambo yale ambayo yalionekana kule Yala. Na Rigathi Gachagua kutoka mrengo huu mwingine wa upinzani, na yeye anaendelea kurusha vijembe kwa uongozi wa sasa kwa sababu waliweza kumuondoa mamlakani, na nia ya Rigathi Gachagua ni kuhakikisha ya kwamba amelipiza kisasi Kumuondoa Ruto mamlakani. Ndio maana Rigathi Gachagua akasema ya kwamba yeye ni kichwa ngumu, atamuoa Ruto. Tusikize.
Nisukume Kasongo? Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza Wakenya kupeleka wewe nyumbani. Nimsukume? Nisukume?
Kwa hivyo mashambulizi haya kati ya viongozi hawa wawili ni kwa sababu ya siasa za 2027. Kila mmoja anaendelea kutafuta ni kivipi anaweza kuconvince Kenyans to trust and support come 2027 politically. Gachagua anaendelea kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, yeye ndiye alimkalisha Ikulu Rais William Ruto na yeye ndiye atamng'oa mamlakani 2027, lakini kisheria kupitia kura ambazo zinaenda kupigwa. Rigathi Gachagua yeye kulingana na vile anazungumza ameweka Mlima Kenya kwa mfuko. Ikumbukwe katika uchaguzi uliopita wa 2022 Mlima Kenya wale ambao waliweza kumpigia kura Rais William Ruto ni 3.5 million votes. Sasa Gachagua ikiwa atafaulu kuondoka na kura hizo milioni 3.5, Ruto ataona mlima, kwa sababu kutangazwa kwake kuwa mshindi aliweza kumshinda hayati Raila Odinga kura 200,000 peke yake. Kwa hivyo 3 million zikiondoka, ni kipi ambacho kinaenda kutendeka? Ndio maana wanarushiana maneno kisiasa, kila mtu analaumu huyu, analaumu huyu. Viongozi hawa wanaendelea kujianika wao wenyewe kwa sababu Wakenya wameanza kujua kila mmoja, na haya yote ni kwa sababu ya siasa. Kuna yule ambaye anajulikana, kuna yule ambaye hajulikani, kuna yule ambaye ataanikwa, kuna yule ambaye anawekelewa maneno. Sasa haieleweki, lakini wale ambao wataamka asubuhi na mapema kupanga foleni ili kuwachagua viongozi sio wengine, ni Wakenya 2027. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mpiga kura, wewe ndiye unaweza kuamua ni yupi unaenda kumchagua. Ni mrengo wa upinzani, ni Rais William Ruto, wewe ndiye unaelewa, kwa sababu katika platform yetu hatuwezi kukuambia ni eneo lipi unaenda kupiga kura, kwa sababu I always remain to be non-partisan. Mimi kazi yangu ni ku-inform na tuchanganue siasa hizi kwa undani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching us for the first time or you have been watching us but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.